Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla.
Mwana HAS_BILLION, pongezi za dhati nazipeleka straight kwa Chibu Dangote, namzungumzia Diamond, mara baada ya kuweza kuibuka mshindi katika vipengele viwili tofauti na kuweza kutwaa tuzo mbili tofauti kutoka nchini Uganda, ambapo moja kati ya waandaaji wa tuzo chini ya jina la Hip Hop wameweza kutengeneza tuzo ambazo zimeenda kwa Waafrika wote. Wametazama wale watu ambao wamejaliwa kuwa na uwezo mkubwa kwenye vipengele vyao, wakawashindanisha kama ambavyo tumekuwa tukisikiliza tuzo kubwa zaidi duniani kote ambazo zimekuwa zikitolewa, lakini kwa mara hii ikiwa ni kwa mara ya kwanza Diamond Platnumz ameweza kuzitwaa tuzo mbili zote double kwa pamoja, yani kutokea nchini humo ameweza kutwaa tuzo mbili na ametangaza live pia kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ile ya Instagram. Kwa wale ambao labda mnaweza mkawa wafahamu ni kwamba mashindano hayo yameweza kutengenezwa na kuweza kuandaliwa na at the end pia akawa amekuja hewani mnamo tarehe 29 mwezi wa 5 2020 yakawa yametangazwa. Na kwa nchini Tanzania wasanii wawili ndio ambao nimewapata right now. Wa kwanza akiwa ni Mbosso ambaye ameweza kushinda kwenye kipengele cha moja kati ya wasanii ambao wanakubalika zaidi kutokea Afrika, lakini wale ambao ni wachanga, yani sio ukiwalinganisha na wale ambao wameshakuwa magwiji wa mziki barani Afrika. No, nazungumzia wale ambao wamefanya vizuri na wameanza recent, lakini pia amekuwa akionekana kuwa na uwezo wa hali ya juu zaidi. So Mbosso kama ameibuka hapo, lakini pia Diamond akawa amechukua vipengele viwili kama mshindi wa hivyo vipengele, na sasa hivi anakimbiza barani Afrika kama mshindi wa vipengele viwili ambavyo wao waliweza kuviandaa. Lakini pia ameweza kutumia akaunti yake ya Instagram kwa kutumia sehemu ya Insta story akaposti sehemu ambazo zilikuwa zinaonyesha hizo awards na akawa amezisambaza na kumtagi Mbosso ili pia Mbosso aweze kuona kile ambacho kilikuwa kimeandaliwa. Mimi nitahakikisha na kusogezea hii habari kwa undani, ni kusisitize ya kwamba endelea kutune in kupitia HBTV kwa sababu hapa tutakujuza kila ambacho kitakuwa kinaendelea duniani kote. Asante na have a good time.
Naitwa Wise, msanii wa muziki wa kizazi kipya. Kwa habari zote za burudani na habari zote kali au vibwana exclusive zote, HAS_BILLION TV au vibwana ni online TV. Nenda pale YouTube, subscribe, weka like yako, weka comment yako, wewe wa kwanza kupata mahabari yote ya Wise na wasanii wengine wote duniani na ulimwenguni kwa ujumla. Chap.
Usisahau kusubscribe, kulike.